Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 visiwani Zanzibar, ambapo alipata elimu yake ya msingi kati ya mwaka 1966 mpaka mwaka 1972 katika shule tatu tofauti. Baada ya kumaliza elimu ya msingi, alijiunga na elimu ya upili ama sekondari, ambapo alisoma kati ya mwaka 1973 mpaka mwaka 1976 katika shule mbili tofauti. Mwaka 1973 mpaka 75 alisoma shule ya sekondari ya Ngambo na baadaye mwaka 76 akahitimu kidato cha nne shule ya sekondari ya Lumumba. Baada ya elimu ya sekondari, Samia Suluhu Hassan hakujiunga moja kwa moja na masomo ya chuo, kwani mwaka 1977 aliajiriwa kama mchapishaji katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo alipanda mpaka kufikia ngazi ya afisa mipango serikalini kati ya mwaka 1987 mpaka 88. Wakati akiwa mtumishi katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Samia Suluhu Hassan alisoma kozi fupi ikiwemo ya astashahada ya takwimu kabla ya kujiunga na taasisi ya maendeleo na uongozi, sasa hivi Chuo Kikuu Mzumbe, ambapo alihitimu stashahada ya juu ya utawala mwaka 1986. Kati ya mwaka 1992 na 94, Samia Suluhu Hassan alisoma stashahada ya uzamili ya uchumi katika Chuo Kikuu cha Manchester kilichopo nchini Uingereza. Kiu ya Mama Samia Suluhu Hassan kujiendeleza kielimu haijawahi kufikia ukomo, kwani mwaka 2015 alihitimu shahada ya uzamili katika maendeleo ya uchumi ya jamii katika programu ya ushirikiano kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire cha nchini Uingereza. Samia Suluhu Hassan aliolewa miaka 2 tu baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari kule visiwani Zanzibar, ambapo mwaka 78 alifunga pingu la maisha na Bwana Hafidh Amer ambaye wakati huo alikuwa afisa kilimo katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na wawili hao wamebahatika kupata watoto wanne. Samia Suluhu Hassan, mbali na kuhudumu serikalini tangu amalize masomo yake ya sekondari, alipata kufanya kazi na mashirika ya kitaifa na kimataifa, ambapo alipata kufanya kazi na shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula, ambapo alihudumu kama afisa miradi. Mbali na kazi serikalini, alihudumu pia katika asasi zisizo za kiserikali kwa takribani miaka 9. Alijiunga rasmi na siasa mwaka 2000 wakati alipochaguliwa kwenye Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kama mjumbe maalumu. Kuingia kwake kwenye siasa kulifanya nyota yake kuanza kuchomoza katika medani za kisiasa na uongozi ndani ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar baada ya kuteuliwa kwa waziri wa afya, jinsia, watoto. Mwaka 2005 alichaguliwa tena kuwa mjumbe maalum na kuteuliwa upya kama waziri, wakati huu akipewa wizara ya utalii, biashara na uwekezaji katika serikali ya visiwa vya Zanzibar. Mwaka 2010 alitia nia ya kuwania uwakilishi ambapo alichaguliwa kuwa mwakilishi wa jimbo la Makunduchi huko visiwani Zanzibar. Nyota ya Samia ilivuka mipaka, kwani mwaka huo huo alichaguliwa kuwa waziri ndani ya baraza la mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuteuliwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete kuwa waziri wa masuala ya muungano katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2014 Tanzania iliingia kwenye vuguvugu la kubadili katiba. Nyota ya Samia Suluhu Hassan ikachomoza huko baada ya kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba kwa kupata kura 390 sawa na asilimia 74.6. Nyota ya Samia haikuwahi kuzima wala kufifia, kwani Julai mwaka 2015 marehemu Dr. John Pombe Magufuli, mara baada ya mpambano mkali ndani ya CCM uliompa ushindi wa kupeperusha bendera ya CCM, alimtaja Samia Suluhu Hassan kama mgombea mwenza wake. Na hatimaye mwaka 2015 mwezi wa 10, mara baada ya uchaguzi mkuu, Samia Suluhu Hassan akawa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanamke. Mwaka 2020 aliyekuwa rais wa Tanzania marehemu John Magufuli, wakati akiomba ridhaa ndani ya chama chake kupeperusha tena bendera ya CCM, alimtaja tena Samia kama msaidizi wake mkuu. Anakwenda kuwa rais wa sita baada ya Julius Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete na John Magufuli, ambapo anakwenda kushika nafasi hiyo ya juu kabisa ya kiutawala na kiuongozi baada ya kukidhi matakwa ya katiba ya Tanzania. Huyu ndiyo Samia Suluhu Hassan mwenye haiba ya ukimya kutoka kufanya kazi kama karani na sasa anajiandaa kuapishwa kuwa rais mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.